Residents of Nyathuna in Kabete constituency of Kiambu County were left in shock after two family members lost their lives after falling into a 120 feet deep well. The tragic incident occurred when a man identified as Ian, who was reportedly suffering from depression, attempted to take his own life by jumping into the well. His uncle Robert Ngugi volunteered to go down and rescue him. However, what was supposed to be a rescue mission ended up being a fatal accident as both men lost their lives due to lack of oxygen. Their bodies were taken to Kikuyu Hospital mortuary as police launched investigations into the incident.
Wakati alijirusha kwa shimo, huyu ni kama anko yake anaitwa Ngugi, akakimbia, hawakumshika, akawa tayari ameingia. Wakati aliingia sasa, watu wakapiga duru, ndio watu walikuja, wakakuja na makaba wakafungilia Ngugi. Sasa huyu wa pili akateremka akiwa anaongea, kuna mahali alifika akaitwa, akakataa kuitika. Sasa watu wakasema pandisha, pandisha. Ile ilifika hapa ni ndoo peke yake ikiwa na maji, kwa hivyo alikuwa tayari ameenda.
Kijana mmoja na anko yake, kwa sababu anko alikuwa anakuja kuokoa kijana mwenye alikuwa ameingia kwa maji.
Ian alikuwa na mawazo ya akili kidogo, lakini familia ilikuwa inamshughulikia. Sasa hata venye alikuwa amekuja kujirusha shimo watu hawakujua, so imekuwa tu very sudden.
Na tulikuwa na timu yote ya emergency, tulikuwa na daktari ambao tulikuwa na wao na tulikuwa mpaka na ambulance, lakini kwa bahati mbaya hatukuwapata wakiwa hai.